Tuketi sasa. Tutafuata matukio yafuatayo. Kwanza tutasikia neno kutoka kwa Askofu Mkuu, na baada ya neno la Askofu Mkuu tutamkaribisha mkuu wa shirika kanda ya Tanzania naye aseme neno lake. Baada ya hapo tutamkaribisha paroko mwenyeji wetu kwa ajili ya neno na zaidi kwa ajili ya kutambulisha wageni. Tukishamaliza hapo nitamkaribisha katibu wa parokia au yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la zawadi, na baada ya hapo basi tutaambiana nini kitakachofuata. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima karibu kwa neno lako.
Kanisa la Kisinodi, shirika ushiriki na umisionari, Kipunguni pema. Awali ya yote, napenda kuwapongeza wana Kipunguni kwa kuwa kwa mara ya kwanza tangu parokia hii ianzishwe mmekuwa na adhimisho la sakramenti ya upadrisho. Mmependelewa kweli kweli. Jambo la pili, nafurahi kuwapongeza shirika la mapadri wa Pasionisti kwa baraka ya mapadri wawili wapya. Hongereni sana. Namshukuru mkuu wa shirika na washauri wake kwa kuona ni vema hawa mapadri wapya wapewe daraja hapa kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana. Niwapongeze mapadri wote, kwani kama wanavyosema Wapogoro, utua wetu ukwira. Sasa ndugu zangu, mmeshuhudia Padri Onesimo na Padri Erasto wakipewa daraja. Hakwenda kulala jana, wakazinduka leo, wakajitangaza mapadri. Wamepewa daraja la upadre na kanisa. Wamepewa daraja hilo na Kristu mwenyewe. Hongereni. Sasa shughuli inaanza. Mpaka jana mlikuwa maseminari, mlikuwa mashemasi, leo mnaitwa mapadre. Kwa hiyo mnaanza kazi na utume wa kipadre mara moja. Shughuli mtafanya wapi? Mtagawiwa na mkuu wenu wa shirika, lakini akipenda kuwabakiza Dar es Salaam, kazi ipo ya kutosha. Nirudie kuwaalika ninyi taifa la Mungu, muwasindikize kwa sala na kwa mfano mwema wa maisha yenu. Kwa kufanya hivyo mtawasaidia katika mwendo na utume wao, na kusudi huko watakakotumwa wasibabaike wala kubabaishwa. Tunawapa hati mbili. Tunawapa hati Ya kuwatambua kama waliopewa daraja la upadre kihalali, lakini pia tunawapa ruhusa ya kuadhimisha au kutoa huduma ya sakramenti ya huruma ya Mungu, sakramenti ya upatanisho. Mpaka sasa kama mashemasi, hata kama mtu alidhani wewe ni padre akaja kuambia padre niungamishe, naamini mlisema mimi huko sijafika. Lakini kuanzia sasa mnaweza mkawapa watu huduma ya upatanisho, huduma ya huruma ya Mungu, huduma ya sakramenti ya kitubio. Basi naomba niwaite Padri Erasto upokee. Tumeombwa tusimame mbele ili mpigwe picha. Tizama za picha jamani. Basi Padri Erasto Simon, hongera. Padri Octavian Onesimo Hinju, na nakala ya hati hizo naomba nizikabidhi kwa Mheshimiwa Padri Josephat Bernard Kiwori, mkuu wa shirika.